Hello people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa tunaongea mambo ya ujenzi, na leo tena nataka niwakushukuru kwa hiyo support yenu ambayo mnanipea. Tunaendelea vizuri na kazi tunafanya na kila kitu inasonga mabera inya. So leo niko mahali hapa Siaya County ambapo tulikuwa na Isaac kwa Certain Roofing kwa area ya Ugunja. Tulianza it's 2 days na leo tunasonga mbele na nimetaka nionyeshe ile hatua tunayoendelea nayo. Nyumba ilikuwa ni, was it three bedroom? Hiyo siku nilikuja kwa na mbio ya kuenda Webuye, but leo kwa hapa nataka nione vile ilikuwa. So nataka nionyeshe hii nyumba alafu ile progress tumefanya kwa roofing. So hii nyumba hapa ndo ilikuwa veranda, lakini hii najua ni view ya juu. So from the top, hii sasa ni aerial view, bird view. Hii ndio veranda, na hii nyumba, hizi nyumba zikijengwa, ukiweka proportion veranda, nyumba ikiwa kubwa iwekee veranda kubwa, zinaingiana vizuri sana. So hiyo ndo veranda, kuna entrance hapo, ukiingia unapata hii ni sitting room ama lounge, ambapo si tunaendelea na mambo ya roofing. Pande huu kando yake kuna dining ambapo pia ni kubwa, hii inaonekana kutoka juu. Huko chini kuna jirani pia alifanya mambo yake. Hapa ukiwa kwa lounge, hapa katikati kuna ile corridor kutoka kwa lounge, kuna hii corridor ambayo huwa ina connect hizi nyumba, na ukija huku unapata hii ni kitchen ambapo iliwekewa kitchen kubwa sana, iko very spacious na iko na pantry hako kadogo. Hii leo ni view ya juu, hiyo ingine ni back porch ile ya nyuma, ile unaweza tumia jiko ama kupumzika nyuma ya jikoni. Hii ni one of the bedrooms ambapo sisi hapa tuko na expert tunaendelea na mambo ya roofing. Ile sasa ndiyo master, kwa sasa ni ndio another bedroom, na hii ni common toilet. So hii nyumba ni complete 3 bedroom ambayo ilijengwa, na sisi sasa tumekuja kuangalia mambo ya roofing. So roofing yake imeanza na inaendelea. So kutoka kwa hiyo nyumba turudi sasa kwa mambo ya roofing. So hii roofing ni roofing tunaifanya kutumia mabati kutoka Kidani, na hayo mabati ya Kidani ni ile type ya versatile ya MRM, lakini kwa Kidani huwa zinaitwa brick tile. So sometimes ukiona hayo mabati yanafanana, ni jina tu tumetumia tofauti, lakini mabati yanafanana. So ndiyo hii nyumba, we have started erecting the trusses ili kuipea ile pitch angle. Hii nyumba tumeiweka juu kwa sababu ya hayo mabati vile huwa yanaditaka, so we make sure roof inaenda juu very high. So ni jirani amejenga, ana boda shule, kando kuna wasomi, madokta na mainjinia wa baadaye wako hapo. So with my team tumeanza roofing na mimi Ken mwenyewe niko on site. So now because mko wengi clients, lazima tuwashughulikie wote. I deal with the technical part. Nikishaimaliza, I leave the rest to the team because they can implement my philosophy very well. Na nikikuja narudi tena, naweza kimbia mahali narudi tena ni make sure everything is moving smoothly. As a coach ama manager, you look for expert who can implement your philosophy. So my philosophy is high roof, my philosophy is smart work, my philosophy is perfection. So in my squad I know the perfect, wale wako perfect na kwa which department. So huwa nikiwaacha na waacha nikijua everything is moving well and smoothly. So hii tunatumia mbao za 4x2. Hizi ndio mbao za 4x2. Ukiona Ken anaitisha 4x2 ndio kazi yake. Zinatengeneza hii ndio foundation ya roofing. Zinatengeneza trusses, zinatengeneza corners, zinatengeneza common rafter, zinatengeneza tie beam, zinatengeneza collar tie. Hizo zote ni vitu za parts za a truss on a building.
So kila mbao iko na kazi yake. Hii ya kwanza, hii beam ya chini inakuwa ni 4x2. Hii inayosimamia hii ndio kwa Kiswahili inaitwa nguzo kuu, maana yake king post. Hiyo inaundwa na 3x2. Tunazitengeneza. So kwa quotation, kila mbao iko na sehemu yake na pati yake, na tunazitengeneza kwa ajili ya manufaa ya hiyo roofing na uzuri wa hiyo nyumba. So ukizileta vile huwa tumeitisha, nazo zinafanya kazi vile inavyofaa, na unapata nyumba yako inakuwa vizuri bila complain. Kuna vitu kama wall pass ama hoop iron. Saa zingine huko kwa site Nairobi huwa tunaiita mukwa. Ndio hii mukwa huwa nawaambia kila siku kazi yake ni kuconnect hiyo roofing na the wall itself. So hii tunaigonga tukitumia 3 inches, tunaziingiza kabisa zishikane. Sasa upepo ikija, wakati nyumba inaisha inapigwa plasta, hii mabati inapotelea ndani ya ukuta hii. So ikishapigwa plasta ipotelee ndani, ishikane na hizi trusses hapa kwa hii mbao ya juu ambayo inaitwa linto, tunazigonga kutumia msumari ya inchi 6. Tukishaziweka hata upepo ije ile kali ile ya yenyewe ile ilivuma wakati ingine ile ya tsunami, haiwezi ng'oa paa. So tunahakikisha paa lako linakaa vizuri, sababu ndio your identity. The identity of the house lies on the roofing. So roofing needs to be done with pure expert. So unaona haya mabati ya wall pass ambayo nimesema tunaweka kwa karibu karibu. Ukiona tunaitisha tena tunaitisha, usichoke, kwa sababu tunaitisha kwa ajili ya nyumba yako. So tunayaweka vizuri kwa pamoja, yanashikana vizuri ku make sure nyumba yako imekuwa connected na ukuta vizuri. So ukiona hata kama si Ken atakuwa hapo, fundi yako anaweka mabati machache, mwambie ongeza, sababu tayari umeshajua umuhimu wa hiyo wall pass. So hizi ni 4x2, tunazinyorosha, tunaziunganisha na tunatengeneza kitu inaitwa truss. Truss, these are triangular shape made timber object kwa nyumba nyingi. Almost all of you mshaiona nyumba ikijengwa, si ati mmejenga, sababu hata kwa pale mnatoka, kwa marafiki zenu, kwa kazi zenu, huwa kuna ujenzi. Ujenzi ni kitu haisimami na lazima kila mtu ajue kuhusu ujenzi. So hivyo ndio hivyo, tunaendelea. Ikiendelea huku tutaweka sasa zile zinaitwa purlins. Purlins ni zile zinalalia hapa juu, zinalalia hapa, zile za mabati kulalia. Hizo kwa sababu hii mabati ya versatile ama brick tile inachukua mbao nyingi, ndio maana huwa tuna propose zikuwe 2x2, sababu side itatumika kwa hiyo mbao ni ya 2. Hata ukileta 3x2, hiyo 3 itasimama, the only two side the one yenye itatumika. That's why tunachukua 2x2 na hai, ili kupunguza uzito kwa nyumba na kupunguza pia gharama ya mbao, sababu itakuwa ni mzito sana kwa client. So hivyo tunachapa kazi tukiendelea vizuri, na hapa kwa ajili ya hii kazi kuenda haraka huwa tuna prefer kulala kwa site. So tukija kwako unatafutia mahali pa kulala, si ati ni sherehe ati tunataka shower ile ni sweet, hapana. Mahali tu pako comfortable, tunakaa tukifanya kazi. Na hii kazi huwezi fanya peke yako, lazima utembee na team. Hii ni timu yetu ile ya experts, wale wanahakikisha kila kitu ina move smoothly. So hii sehemu ya bedroom ya hii nyumba iko very nice, ilijengwa na matofali nje, ilijengwa na mawe, juu ikajengwa na matofali na partitioning, ili kwa sababu ndani ni plaster tu, sasa unaweza jenga na matofali. So ndio hii from juu, wale mjaona nyumba from aerial view, ndio hii leo nawapeleka tour ya juu. So hii tunasonga, lakini nyumba kama hii huwa inachukua mbao mingi, na hizo mbao zinatumika kwa sababu ya ubora wa hii nyumba, make sure nyumba ina run vizuri na kila kitu inatokea ipasavyo. So hizi vitu zote zinasimamishwa na naziweka, tunatumia kabiro ku make sure kila kitu imenyoroka. So kwa hapa kuendelea, na nataka nishuke pia naonyeshe from down, lakini to the roofing hapo ndio tumefika day 3 na tuna move vizuri. Hii ni Ugunja project. So kutoka chini ndio hii hiyo nyumba yetu sasa, tuna make sure wakati inaisha ikuwe ni nyumba yenyewe maridadi inayovuma. Na vile huwa nawaambia tukitaka roofing, unaona hii varanda, ile nyumba roof yake imeenda juu. Sasa hii varanda ndio huwa nasema ukijenga nyumba pana, width yake ikiwa very wide, unajenga pia varanda ikuwe kubwa, ndio iingize hizo proportion zing'are na zifanane. So hii alijenga, na vile huwa nasema nyumba ikiwa na kona inakuwa maridadi, ndio unaona hapa kuna kona hapo kwa varanda, kwa kona yenyewe ya nyumba yenyewe. Huku kando pia kuna kakona kadogo. Hizo zote zinafanya nyumba inakuwa ni maridadi roofing. So ukileta unakuja na hii, tunaona hizi ukuta zilivyofanywa, madirisha yalivyowekwa, kila kitu ilivyopangwa, unaona ni kazi mzuri. So ukija hapa unapata tena kuna kona hii ya varanda inaleta inaongeza, unlike hii ukuta itoke hapa mpaka huko mwisho just straight, hiyo nyumba haiwezi kuwa na shape mzuri ya roofing. So roofing huwa inaenda vile ukuta imeenda. Addition ya roofing unaweza ongezea tu kitu kidogo, lakini sisi hufanya vile ukuta imejengwa. That's why mtu anaanza kusema ati hiyo roof si tamu. At times inaweza kuwa si tamu because inakaa vile the house was made. So hizo kona kona huwa zinaongezea urembo wa roofing. Kuna hii sehemu ambapo hii ni bafu ya hii nyumba. Hii sasa inakuwa ni bathroom ya master bedroom iliongezwa hapa, pia inaleta a new shape to the house. Na sehemu ndogo kama hii huwa hatuiweki zile kona, hii huwa tunaweka gable ili kuleta a new shape na pia kuavoid kukata mabati ziende a lot of waste. So sehemu ndogo ile haifiki 3 meter huwa tunaiweka gable kwa ajili ya saving of mabati na pia final look of the house. Ndio hii experts wako juu. Hiyo king post ya hii nyumba hapo katikati ni 4 meters. 4 meters ni 12 and a half feet ndio zenye tumeweka hapo, inaelekea 4 meters ndio yenye tumeweka hapo kwa ajili isimame iwe refu na iweze kuonekana vizuri. So hebu tuingie ndani. Hii ni veranda. Ukiingia iko open veranda. Ukiingia una mlango which is a double size. Ukiingia unaingia ndani ya lounge. Lounge ni kubwa, iko spacious. Yule ambaye alipanga hii nyumba kulingana na mimi naona aliipanga vizuri. Huku kuna ile opening ile itafanyiwa finishing, inawekewa arches. Hii ni ya dining. So this is the dining area ambapo pia ni kubwa, ni kama tu lounge ya nyumba zingine but ni kubwa sana, ambapo ni maridadi na kupanga vitu zako dining table na ile basin ziko sawa. Hapa kuna mlango pia double size, ukiingia unaingia kwa corridor ambayo inasaidia kupartition hii nyumba. Hii corridor huwa inasaidia kuenda left side ama right side. Wacha tuanze na left side. Left side ukiingia hii corridor inapata kaukuta, huku nje kuna master bedroom ambapo mostly master bedroom huwa zinakuwa na dirisha inaangalia side ya gate. So unaweza ona kitu inatendeka kwa compound kama bado uko kwa bedroom asubuhi. Kama ng'ombe imefunguliwa, unaona hiyo iko na bafu yake ambapo pia ni kubwa, inasaidia na inafanya kazi yake vizuri. Hapa juu kuna kazi inaendelea, chake na songe kando. So kuna bedroom ingine hapa ambapo ni ya either watoto, lakini hii haina bathroom, zina share common toilet ile ambayo iko nje. Pia ni big, ni 12 by 10 which is a bigger room na ni mzuri kwa ajili ya inafaidi yule ambaye ataishi ndani. So ukirudi huku unapata hiyo common washroom ambayo iko in between the two rooms.
So ukija huku unapata another bedroom, now it makes it complete to be three bedroom. So ukiwa hapa pia hii ni large na hii ni kubwa kushinda ile ingine kidogo. Hii sasa ni 12 by 12 ambapo inafaa. Hii nyumba ukijenga na machine cut bila foundation, hizi machine cut za nje na ndani ilijengwa na partitioning ya matofali. Hii nyumba ukiwa na matofali 12,000 uko na hii nyumba kama utachagua matofali, na kama ni machine cut ndani na nje, ukiwa na mawe 2500 you have this three bedroom. So hapa ni kwa kitchen, it was well designed. Inakutana hapa, kuna dirisha ya serving ambapo ni kubwa kabisa, serving window, alafu inakuja ni kitchen. Hii ni kubwa bwana, hii ni kama master bedroom ya nyumba zingine, lakini sasa huyu aliipanga ili wamama wakiwa jikoni wawe na breathing area. Ukijipanga unasonga upishi, mambo ya jikoni ikiendelea, usafi, mambo yote inakuwa iko sawa. So hapa iko na pantry, na hii pantry pia nayo ndio ndogo, lakini sasa imetosha storage ya mambo ya jikoni. So from there unakuja napata mlango wa nyuma ambapo unakuingiza kwa rear porch ya nyuma ambayo ni ndogo. This rear porch is essential kwa matumizi ya hii nyumba na inafaa ikuwe hivi free kwa sababu nilisema mabati hazitaki acids na hizo waste kama moshi. Moshi ni one destruction agent ya mabati. Sasa mahali unapika na kitu ya moshi kama jiko, inafaa kukuwe open hivi ili hiyo moshi uende. Pakijifunga moshi unaenda juu, unafika juu, unatafuta paa, na mimi kama Ken wa mapaa nakuambia paa lako halitakuwa sawa. So leo ni day 3, tunaendelea na hii project na mimi Ken na move left and right. Nikishafanya technical part, I give the technical advice, I've done the technical part. Sasa naacha timu inaendelea na tena narudi where I feel it's necessary and a must of my presence. But right now niko hapa, hata nikitoka naenda tu kwa duka na narudi kuendelea na hii kazi. So thank you all kwa kuendelea kutupea support, kuendelea kuwa na Ken, na Ken niko hapa ku make sure mtapata mazuri yanayohusiana na ujenzi. Oh, my concern ni mambo ya ujenzi, so tunaongea tu mambo ya ujenzi. Tukishamalizana tunatakiana kila mtu heri njema, tukiendelea na kila mtu na maisha yake. So Mungu awabariki, awape afya na awapee pesa tuwajengee manyumba. Kwa ule ambaye umejenga, fanya extension. Kwa ule hujajenga, your time is now. Thank you all.